Sasa kitu kingine ambacho anakizungumzia,
Apigiwe yeye, yeye amalizane na hayo mambo, vitu vya kipumbavu hivyo.
Nanunua
kitu
Mimi siwezi kuwa naongelea upumbavu wa namna hiyo bwana.
kingine, hii kauli ya kumwambia yeye mchawi ni ipi?
mchawi.
Yani kauli ya kumwambia yeye mchawi.
Aliona wapi? Atakuwa anapaa yeye. Huyu atakuwa kama yeye ni mchawi, yeye atakuwa anapaa.
Umeona amesema. Sasa kwa yeye ndo ameenda kujaribu akaambiwa huyu mtu sie.
Na bwana, mtu mzima vipi unataka kushindana na, nisikilize, mtu mzima unataka kushindana na watu. Mimi bwana niko kibiashara sasa hivi.
Kwa ngoja nikuulize, mtu mzima, mimi nina ndoa mbili, we mtoto una ndoa, una wanaume wangapi huyu?
Sina haja ya kushindana na wewe. Mama vipi, hebu njoo tuzipige mama, njoo tuzipige kama unataka.
Ami sikupigi kwa mkono my dear, nakupiga na jiko.
Wewe unafanya masiara mimi.
Yaani mimi nitakupiga na jiko Shilole.
Dada mimi Mnyamwezi.
Kwa mkono siwezi kukupiga.
Una lolote kwenda bwana wewe. Wewe una nini?
Kwa mkono siwezi pigana na kabati la milango minne, unajua eh?
Wewe nisikilize, wewe ni mshamba, ni mtu mzima kisheti, usiojitambua, unataka kubishana na watu.
Kesha panic, umeona?
Watu wametoa tuzo, ulipewa tuzo mwaka jana, mbona hujatoa shukrani? Mbona hujamshukuru Dina?
My darling, it's all about votes.
Hujamshukuru kupata wewe kila siku wewe umekuwa nani kwa kupika matasafu yako ya rangi hayo?
It's all about votes.
Okay,
Wewe hauwezi kwanza, wewe upikaji haujui hata kupika, wanapika wafanyakazi wako, labda wewe siri.
Subutu.
Unajua kupika wewe?
Subutu.
Unajua mimi nakujua Aisha, umesahau kama nakujua?
Subutu. Subutu.
Shilole, labda
Hiyo anajiongelea yeye.
Nakujua tangu nakaa Kijitonyama pale na kupikia chakula cha mume wako, umesahau?
Ngoja nikuulize. Wewe si ni umeongea kwamba mimi nina kazi ya kumpikia mume?
Umesahau na kupikia chakula cha baba umesahau na kupikia chakula cha baba Clarissa wewe?
Ngoja nikuulize, umesema mimi ni wewe kwa tembele unalolitia karanga na wali unautia karanga.
Kwenda.
Uliona wa?